Mheshimiwa mgeni rasmi, waziri wetu wa ujenzi, Sheikh wetu wa mkoa Sheikh Walid Omar El-Hadi, Sheikh Othman Ali Kaporo, masheikh mbalimbali mliopo hapa, mabibi na mabwana, wageni wote waalikwa, awali ya yote nitumie fursa hii kwanza kuwasalimia tena. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimeambiwa dakika ni 3 na nitoe nasaha chache na nitajitahidi isizidi dakika 3. Katika nasaha zangu kuna mambo makubwa matatu ambayo nimependa tu ya nakili hapa. Masjid Qadiria kwa kawaida tumezoea kwenye misikiti tunakwenda tunaswali tunatoka. Lakini inaweza likaja swali, unaona kuna msikiti umewezaje kuingia makubaliano na chuo kikuu cha Malaysia kwa maana ya kupata wanafunzi wa kwenda kufanya elimu ya juu. Sasa hili liwe somo kwa misikiti mingine yote, ni kwamba tunapokwenda misikitini, basi msikiti ni taasisi inayojitosheleza ambayo inaweza kufanya mambo makubwa zaidi. Kwa hiyo leo tunazungumzia kusafirisha vijana ambao wanakwenda kupata taaluma nchini Malaysia. Lakini la pili ilikuwa ni baada ya taarifa kuja Masjid Qadiria, tungeweza tukakaa kimya tu tukasema tutatafuta wanafunzi, lakini tukaenda kumuona Sheikh Othman Kaporo tukiamini kwamba tunahitaji wasomi wenye uadilifu, na kwa sababu kituo hiki cha Ibun Jazar kimekuwa kinaendesha mafunzo mbalimbali kwa maana ya kuwaelekeza vijana kwenye maadili, na ndio maana unaona kwamba kuna muunganiko wa msikiti kwenda kwenye shule ambayo inahifadhisha Qur'ani, kuweza kupata vijana ambao watakwenda kupata elimu hii ili waweze kuwa na maadili mema, tukiamini kwamba watu ambao wamesoma Qur'ani na wakapata na elimu zingine, hawa wanaweza wakawa ni watu bora katika jamii. Lakini la tatu, hili ningependa tulichukue sote kwa ujumla. Nilipata kumuuliza Profesa Muhammad Saleh ambaye ni Vice Chancellor wa hiki chuo cha Al-Bukhari kwamba wanawezaje kuwachukua watu, sababu wao na vijana wanakwenda kusoma sio wanatoka Tanzania, wanatoka nchi mbalimbali na wanalipiwa gharama zote ukitoa gharama zile za usafiri. Nilimuuliza wanawezaje kufanya hivi, akaniambia siri kubwa, mwenyewe mwenye chuo chake ambaye amekianzisha ni mtu tu wa kawaida. Na hii story napenda kuizungumza sana kwa sisi Waislamu, tuone namna gani Mwenyezi Mungu anaweza kukuletea baraka hata kama utakuwa na kitu kidogo. Aliniambia ama alituambia kwamba huyu mwenyewe alianzisha hiki chuo, alianza kazi, mama yake alimuhusia kwamba utakapoanza kazi basi nusu mshahara wako wape watu wengine ambao wanahitaji. Mshahara wake wa kwanza ulikuwa ni ringgit za pesa za Kimalaysia 1500. Kwa hiyo alitoa 750 akawapa wahitaji na zile 750 akawa anatumia yeye mwenyewe. Anasema huu ukawa ndio utaratibu wake wa maisha wa kuwa anatoa sehemu ya kile ambacho anachokipata. Leo hii anasema ana makampuni zaidi ya 60 nchini Malaysia, na ukitaja mabilionea wa Malaysia ni mmojawapo. Siri yake kubwa alikuwa anatoa sana. Watu wengi wanadhani, nitasema maneno kidogo ya kiuchumi, wengi wanasema, wanafikiri kwamba moja ukijumlisha mbili utapata tatu. Na ni kweli moja ukijumlisha mbili utapata tatu. Lakini niwaambie kwenye Uislamu ni kwamba moja ama mbili toa moja ndio unapata tatu. Maana yake ni kwamba ili Mwenyezi Mungu akuongezee lazima utoe. Kwa hiyo vitu vitatu ambavyo ningependa tuchukue kama nasaha kwetu sisi sote, ili kuona kwamba msikiti unaweza kufanya kazi nje ile ambayo tumezoea kuswali, lakini pili lazima tunashirikiana kama jamii ya Kiislamu, na tatu ni lazima tujenge tabia ya kutoa. Hapa nimezungumza na Dr. Zubairu kwamba hawa vijana wanahitaji kusaidiwa. Alhamdulillah kuna watu wameanza kuwasaidia na wengine wanaondoka na wengine bado wanahitaji msaada. Kwa hiyo tujikusanye pamoja na hii program ningeweza kuelezea kwa urefu sana, lakini muda hauruhusu. Mheshimiwa najua ameacha kazi zake na kipindi hicho tunafahamu ni kipindi cha kampeni. Kwa hiyo mpaka amekuja hapa ametupa heshima kubwa. Nisingependa kuyazungumza mengi zaidi. Baada ya kusema haya, fakunallahu lima yuhibbu wa yardahu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rahim. Bismillah yastaftihu bihi walhamdulillahi yastazidu bihi wa salawatu rabbi wa salamuhu ala nabiyil karim Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Mheshimiwa ndugu yangu Waziri wa Ujenzi Abdallah Ulega, Mheshimiwa Mkurugenzi wa Middle East Kaka Abdallah Kilima, Al-Akhi Al-Aziz Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Walidi Al-Hadi, Al-Akhi Sheikh Sami Al-Azib mkurugenzi wa African Relief, Dr. Pazi kutoka Chuo Kikuu cha Waislamu, Mama Shamim Khan kutoka Baraza Kuu, Umoja wa Wanawake wa Baraza Kuu, bila kumsahau watu wa Jai, namuona yupo Amiri pale na ndugu yangu Sheikh Yusuf. Ni wasalimu kwa kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Naltaqi al-yawm fi munasabatin mubaraka taghmuruha mashairu al-fakhri wal-i'tizaz linuwaddi'a nukhbatan min abna'ina an-najihina alladhina nalu sharafa al-qabuli limuwasalati dirasatihim fi jami'ati al-alamiya al-Bukhari fi Malaysia. Laqad wulida Ma'had ibn al-Jazari min ruhi al-iman wal-ata liyakuna manba'an lil-ilmi wan-nuri wa madrasatan tukharriju al-jil alladhi yajma'u bayna hifdhi al-Qur'an al-Karim wa fahmi al-haya, bayna ilmi ad-din wa itqani al-amal, liyakuna fa'ilan fi mujtama'ihi nafi'an liwatanihi rafi'an lirayati al-islam aynama halla. Wa fi hadha al-maqam nu'abbir an khalis shukrina wa amtinanina لجامعة البخاري العالمية في ماليزيا على تعاونها المثمر مع المسجد القادرية بدار السلام ومدارس ابن الجزري بتنزانيا على ما قدمته من منح السخية لأبنائنا، نراها استثمارا حقيقيا في الإنسان والعلم والرسالة. كما نوجه شكرنا إلى كافة المؤسسات والشركات والشركاء الذين ساندونا في مسيرة هذا العمل الجيد. Ndugu zanguni, sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kabla ya yote kwa hili jambo ambalo ni la kihistoria katika nchi yetu. Sisi wote tunajua historia ya Waislamu ya kielimu katika nchi yetu, na kila mwenye kupenda maendeleo ili jambo lazima litamgusa, kwa sababu ni kiu ambacho tunachokihitaji kwa sana. Bado tuna chuo kimoja katika Tanzania, kimoja tu. Bado hatujavuka asilimia hata 25 katika vijana wetu wanaoingia katika vyuo vikuu. Bado vijana wetu wako mitaani. Kwa hiyo kupata jambo kama hili ni jambo la faraja, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunasema alhamdulillahi rabbil alamin. Niwapongeze sana ndugu zangu wa karibu, Dr. Idi na timu nzima ya Al-Qadiria kwa juhudi kubwa walizozifanya mpaka kuwapata wabwana wa Al-Bukhari na mpaka kufikia katika hatua hii. Leo tunawaaga ndugu vijana wetu 13. Mwenyezi Mungu awajalie wapate kheri ambazo zinazokusudiwa huko ambako tunakokwenda. Tunatoa shukurani kwa wale waliotusaidia, kwa sababu vijana hawa scholarship yao ni full scholarship watakapofika kule, lakini tunatakiwa tuwasafirishe kutoka hapa kwenda kule, na vile vile tuwatengenezee permit na visa yao ya kimasomo kule, ambayo inahitaji kiasi fulani cha pesa. Kama mlivyosikia, kuna watu waliotoa mchango ya namna moja au nyingine. Tunawashukuruni wote ambao mliotoa mchango. Kuna muhisani wetu mmoja, yeye huwa hataki kutajwa, lakini yuko mbele sana katika mambo yetu, kila jambo letu anakuwa mbele. Kwa hivyo anavyoniona anajua kwamba namkusudia yeye. Tunakushukuru. Tunakushukuru kwa ulichotupa, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atazidi kukunyanyua na kukupeleka mbele katika mambo yako yote ambayo unayokwenda nayo inshallah.
Kama tunavyowashukuru Amana, tumesikia hapa Amana wametoa mchango wa tiketi tatu. Tiketi tatu hizi wametoa dola 1800, dola 1800 tiketi tatu. Sisi tunatakiwa tiketi 10, bado hatuna pesa ya tiketi 10. Tuwaombe watu wema mnaotusikia, tunahitaji tiketi hizo, na sisi hatuhitaji pesa. Tunakupa passport ya kijana, unamnunulia tiketi, kijana anakwenda sehemu kusoma na akirudi ni faida ya Waislamu. Kwa kweli tunatoa shukurani za dhati kabisa, kama tunavyowashukuru Bukhari wenyewe, na vile vile niwashukuru watendaji wangu ambao tulioshirikiana bega kwa bega katika kulifanikisha hili jambo, Ukhti Aisha Mtangi, Dr. Tego, Balozi Kilima. Tulikuwa karibu sana mpaka haya mambo yanaweza kukaa katika sura ambayo iliyokuwa iko nzuri, na inshallah Mwenyezi Mungu atawalipa kila la kheri kwa juhudi zote ambazo mlizozifanya. Nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sikuwashukuru vijana wangu, na kwa umakusudi kabisa naomba nimwite mwenyekiti wa kamati aliyopanga mambo haya aje kutoa salamu tu. Wakili Msomi, namuita hivyo kijana wangu wakili Msomi, Sheikh Khalifa, yeye ni mwenyekiti wa kamati hii, na kuomba uje kutoa salamu kidogo tu, mara moja utoe salamu tu, salamu alaikum.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Haya ni matunda ya kazi hizi, lakini zilianzia nyuma huko. Huyu bwana ni wakili katika mahakama kuu ya Zanzibar na ya Dar es Salaam, lakini ni hafidh al-Qur'ani pale alipo, na amesoma katika mtiririko wa namna hii. Kwa hiyo mambo yanaendelea. Vile vile nikimtambulisha kijana anayetufanyia MC hapa, Salim, hivi sasa yeye anahadhiri doktora katika uchumi wa Kiislamu na yuko Amana Benki, na vile vile ni hafidh al-Qur'ani. Na haya ndio tunayoyataka ndugu zanguni. Hapa tunao madaktari, tunao mainjinia, na tunahitaji huko tunakokwenda sio tupeleke nje, tupate vyuo vikuu vya namna hiyo katika nchi yetu. Lakini vile vile tunao mashehe, wako vijana ambao waliomaliza katika vyuo vikuu Sudani, wamekombaini fani zote mbili. Wako vijana ambao waliomaliza vyuo vikuu Saudi Arabia, Madina huko, wamekombaini elimu zote mbili, na hili ndio tunalolitaka, tuipate Tanzania iliyonyanyuka, Waislamu waliokuwa na mchango katika jamii yao, ili tufanikiwe zaidi na zaidi. Hadha wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.